Bwana mdogo. Njoo.
Sio ombi, ni lazima. Usiniite mimi bwana mdogo, wewe ndio bwana mdogo. Mimi ni sana baba yako, unacheka nini mpumbavu?
Sikiliza wewe. Katika vitu ambavyo umenikera na kutibua kitu changu, leo ni mara ya kwanza. Unaenda kumwambia dalali. Dalali ni nani? Kachangia nini kwenye nyumba yangu? Kaleta tofali. Kwa kosa ulilolifanya, ninakupa masaa 3 uame kwenye nyumba yangu.
Kumbe kidogo umechanganyikiwa kijana wangu eh? Lakini nashukuru kwamba leo umekubali kwamba mimi ni mzee. Sasa nakuhakikishia kwamba mimi ni mwalimu. Tena basi ni mwajiriwa wa serikali. Halafu sheria nazijua zote. Hayo masaa 3 ulionipa na hakikisha sasa kwa utaratibu kwamba ninajua sheria, nitakaa miezi hii mitatu hapa kwako na hutonifanya lolote, mpuuzi mkubwa wewe.
Sikiliza wewe. Sheria. Sheria ni nini? Sheria ipo kwangu mimi. Na ole wako usitoke, utanijua mimi ni nani.
Alo, mimi ndio sihami, halafu ndio utajua kama kweli mimi ninajua sheria. Halafu tafadhali usinitishie maisha, mpuuzi mkubwa wewe. Utajua jina la Muheza lina maana gani, mpumbavu mkubwa bwege wewe. Bahau mkubwa wewe. Tunakaa tunanyanyasana kwenye, hebu njoo nyumbani uone kule kijijini. Wewe si umejenga mjini hapa, mimi sasa kijijini. Lakini nimetoa kitu tofauti kabisa na hiki. Vipi wana? Hapa Chanika ninayo nyumba, mimi na familia yangu iko Chanika. Hapa si niko kikazi tu hapa. Kama mbwai mbwai, pote mbali, mpuuzi mkubwa mimi. Majirani! Jirani! Basi bwana. Nisamehe.
Ama kweli mcheza naye huchezwa. Hii sifa ya Tanga iko wapi tena jamani? Yaani ni aheri ya mamba wa mto Ruvu kuliko we kijana. Yaani huo ndio ukweli na wala sijaona tena faida ya Muheza. Yaani kweli Muheza imefikia hatua na shida na Wazaramo Dar es Salaam. Cha msingi hapa ni kuita gari ije hapa hapa, wala sintorudi tena nyumbani kwake. Tuacheni masahara. Ukijua huu mwenzio naye anajua huu. Nimeona leo.
Jirani, ulikuwepo wapi? Hata mimi mlevi nimeamka.
Mimi nipo tu ndani.
Kimetokea kitu cha ajabu, mtu nje kalala.
Mtu kalala nje.
Oho, tatizo lako wewe unywe pombe lakini unalala sana. Watu kibao hivi.
Hapa mtaani kwetu.
Oho. Sasa mimi nikasema nawaza. Nimelewa au mzima? Lakini na kwa akili zangu bado najiona mimi ni mzima.
Naomba usikute pombe zako sasa.
Ah, hakuna. Bwana Madevu.
Ndugu yangu.
Bwana mwambie huyo kwa amelala.
Yaani kiukweli dada, hili swala hata mimi limenishangaza. Yule mzee anacheza na akili zetu. Hivi inawezaje mtu umelala ndani ukiwa na fenicha zako zote zimekamilika, alafu eti ujikute umebebwa kishirikina kwenda kutupwa sijui tupendane baa kwenye eneo la wazi?
Nani kwanza? Mbona mnanizunguka tu hapa? Unajua sijawaelewa.
Hapa tunamzungumzia bwana Gota Gota. Yaani namaanisha huyu bwana anayejiita Makwaya.
Makwaya huyu mwalimu mkuu msaidizi?
Anasaidiwa tu bwana we.
Ngoja niwaambieni. Yule mtu kwanza ametokea kwa Tanga, alafu Muheza, alafu ni gwiji mchawi yule. Yule ni mjanja mjanja. Nitawapeni siri moja. Yule ni mwalimu wa upe.
Mwalimu waupe.
Ngoja nikwambie. Kuna kipindi enzi za Nyerere kulikuwa kuna uhaba wa walimu.
Wewe.
Wakachukuliwa watu ambao walifeli, wakapelekwa vyuo vya ualimu, wakafundisha.
Sasa napata picha.
Yaani upe walimu pasipo na elimu.
Ina maana unataka kuniambia yule bwana Makwaya amepita kipindi kile cha
Na yule ni mjanja, amefanya makusudi ili apate hifadhi.
Kwanza hapa najiuliza maswali. Unajua yule mtu wa Tanga alafu mtu wa Muheza anawezaje kulazwa nje na wachawi?
Ajabu.
Ndio maana kumbe wanafunzi wetu wa Kayumba hawa wanafeli. Walimu wenyewe kama hawa.
Kuna nyumba pale zimejengwa, sasa wale walimu wenzake wale waliosoma wenye diploma nini ndio wanakaa. Kwa hiyo anafanya makusudi ili watolewe pale akae yeye.
We.
Hivyo katika maisha yako, mimi mlevi geti hili mtu aruke akalale pale nje. Mimi sina kunywa pombe, naishi vyumba hivi. Mimi sina imbaga. Mimi namjua vizuri. Ushasikia siku moja mimi kaniuliza kitu akanisemesha?
Hakuna.
Namjua vizuri. Oh.
Yaani mimi huwa natoka saa 12 kwa kibaruani.
Ndio.
Sasa leo bwana amenichelewesha mpaka 12:30, mimi nimeganda pale na shangaa tukio. Kitaalamu leo mimi siendi kibaruani. Narudi kupiga mzigo.
Haya, wewe kalale na mimi naenda zangu. Tutaonana jioni.
Wenzetu hao ambao mnaingia muda mnaotaka.
Baadaye.
Mwalimu, hivi ndivyo ilivyokuwa. Yule ni mwanamume mwenzangu. Hivi unadhani yeye asingeweza kunifanyia chochote? Inaniuma. Nimeomba likizo ya wiki hii moja niende nyumbani Muheza.
Moja.
Muheza kwetu. Mimi nitakwenda kulia. Mungu ataleta majibu.
Pole sana mwalimu.
Ni kwamba kama sijapoa.
Lakini mimi ninavyosikia yule kijana, hiyo ndio michezo yake. Lakini kwa hili la kwako ndio amejidhihirisha dhahiri yeye ni wa aina gani.
Ndio mfano huu ambao nimeuona. Naamini. Sawa. Labda niseme tu kwamba tutaonana wiki ijayo.
Haya. Mimi nikutakie tu safari njema mwalimu.
Sawa sawa.
Haya.
Haya.
Haya, karibu. Hodi. Hodi. Bibora.
Haya, asante.
Karibu, pita ndani.
Asante, toka nje bwana.
Teacher, karibu.
Asante.
Mpaka unataka kuingia ndani? Inaonekana unajipa shoga yangu.
Kawaida sana tu. Habari zako?
Nzuri, vipi?
Safi tu. Shogangu, mimi nimekuja hapa kukuambia jambo hili moja. Hivi yule mwalimu mkuu msaidizi wetu unamfahamu?
Mimi na walimu mkuu wapi na wapi? Simjui bwana.
Mtu anakaa nyumba moja na mdogo wako?
Wako watatu wanaume. Yupi katika pale?
Kile kibabu babu kikavu kikavu kile.
Kile kilokomaa komaa kile.
Huyo huyo.
Amefanyaje tena?
Ndugu yangu kakutana madhila.
Mazila gani?
Usiku wa jana kalala ndani. Asubuhi kaamka kajikuta kalala nje.
Sasa kulala ndani na kulala nje, mazila gani yale? Sembuse yule ni mwanamume. Inawezekana alipiga maji.
Hapana bwana, kile kibabu cha watu hata sio kilevi kwanza.
Inawezekana alikuwa kwa, unajua
Hamna bwana. Yaani hata kama unanielewa? Kitanda, mafriji, sijui majiko, furniture zake zote kalala nje na vitu vyake vyote.
hilo tatizo.
Ila nimepata tetesi. Nimepata tetesi, nimeambiwa mwenye nyumba wake mchawi.
Sasa hapo uchawi na kulala nje na vyombo inahusiana nini?
Wewe bi bora. Hivi neno uchawi unalijua? Hivi katika hali ya kawaida kabisa, ya kawaida tu, akili za kawaida tu, unaweza kuhamisha vyombo usiku mmoja ukapeleka nje, ukaenda na wewe ukalala huko huko.
Hapo umenizindua akili.
Tuachane na hayo. Yule ni mwanaume kakutwa vile. Na vipi mdogo wako ambaye ni mtoto wa kike, si anakaa mule ndani?
Sasa hapa tunafanyaje ndugu yangu? Maana unaniambia umenifumbua akili. Inawezekana ndugu yangu atakuwa kwenye matatizo eh? Eh?
Hilo jibu. Fanya twende.
Sasa hivi yule atakuwa yupo kazini. Baadaye nipitie twende.
Sawa, wewe tu.
Basi nashukuru.
Haya, kwa tutamtoa kibabe kama hataki.